Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Good morning na karibu sana. Hii ni RF Newspaper, sehemu ambayo inakuleta karibu na zile habari zote ambazo unapaswa kujua katika vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku ya leo Jumapili ya tarehe 15 Januari 2022. Mkononi niko na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ambayo iko hapa ni jeshi la Samia, CCM apangua secretariat akiweka kando Kanali Lubinga, Shaka na Castico awaingiza wapya akiwemo Mjema, Mbaruk, huku Pinda Mauya wakichomoza. Yameelezwa ni mkakati wa kukabili vuguvugu la upinzani. Ni habari ambayo imeonekana kwa ukubwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini wanafunzi wanne tu kati ya 88 wameripoti. Habari ambayo tutakwenda kuitizama hapa katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini jinsi kamera zinavyozidi kudhibiti wezi majumbani iko hapa, imeonekana katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini nikiliweka gazeti la Mwananchi Tanzania pembeni, nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ambayo iko hapa ni panga la fyeka vigogo wa CCM. Ni habari ambayo imeonekana kwa ukubwa sana katika magazeti mbalimbali kwa siku ya leo. Lakini ajali ya gari ilivyoua wanne wa familia moja iko hapa. Lakini watu 1069 wauawa na wanyamapori. Serikali ya onya haitatoa msamaha wasio na bima. Ni habari ambayo imeonekana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini nikiweka pembeni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Mwana Sport kata kiwe kimichezo na burudani. Simba ya nasa striker mpya, ni fundi wa kutupia aungana na kina Saido. Lakini kumalizana na Warusia wapangua ratiba bara iko hapa. Kazad andika rekodi mpya, lakini Man United ya ipigia Man City iko hapo. Bilionea Chelsea kuitimua Mastaa iko hapo, lakini Mlandege ilistahili kubeba. Kuipa kipa bora atua Geita iko hapo. Gaucho amua kurudi Simba. Kopto wa beba sita iko hivyo. Nikushukuru sana mtu wangu wa faida. Hii ni RF Newspaper kwa ufupi kabisa, lakini kwa undani pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kusoma kurasa hizi za magazeti, kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa undani zaidi. Nikutakia asubuhi njema, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kuifanya familia ya Rafiki wa Faida kuendelea kuwa kubwa zaidi, kwa wewe ambaye umeendelea kututizama kwa wingi, lakini kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe na kushare kwa marafiki wa faida wengi zaidi. Good morning.